Tafiti zote za kiuchumi duniani zinakubaliana kwamba kuna mambo manne ambayo yakifanyika vizuri katika nchi kuna uwezekano mkubwa wa kuwaondoa watu kwenye umaskini. Uwekezaji katika elimu ya msingi ni miongoni mwa mambo hayo. Mengine yakitajwa kuwa ni chanjo, miundombinu ya barabara hasa vijijini na uwekezaji katika kilimo. Kimsingi, tafiti hizi hazijapingwa popote. Rais wa awamu ya tatu nchini Tanzania Benjamin Mkapa kupitia kitabu chake cha Maisha Yangu Kusudio Langu ameipa sekta ya elimu nafasi kubwa katika sura ya 12 aliyoiita kupambana na ugonjwa wa utegemezi.
Anasema alivyokuwa anasikitishwa sana, kwa mfano anapoona kule vijijini katika maisha ya Kitanzania watu wanasubiri kuweza kufanyiwa vitu fulani ambavyo wangeweza kuchukua hatua wenyewe na kuweza kuvifanya. Na anajaribu kuonesha kwamba moja inaweza kuwa sababu ya aina ya mfumo labda wa elimu tulionayo, uelewa wa watu na kufikiri kwamba kazi ya serikali kufanya vile. Kwa sababu anasema alipokuwa balozi wa Tanzania kule nchini Canada, anakumbuka miaka hiyo alikuwa hata akiambiwa na wananchi na ndugu zake marafiki awaletee hata dawa za kwa mfano za kupigia mswaki. Ile ilijenga utamaduni fulani, kwa sababu vile vitu vilikuwa havipatikani, na kwa hiyo mazingira na maisha ya watu yakawa ni kwamba wangeweza kutegemea kila kitu. Na hilo kwenye elimu ilikuwa ni sehemu kubwa. Kwa mfano kuweza kuratibu hata vitu vidogo vidogo ambavyo wao wangeweza kujikusanya na kuweza kuvifanya, anasema vilikuwa havifanyiki.
Rais Mkapa alipitisha elimu katika mabadiliko kadhaa. Mengine yamekuwa yakikosolewa na hasa mabadiliko yaliyofanyika wakati wa aliyekuwa waziri wa elimu na utamaduni katika awamu ya pili ya Rais Mkapa, marehemu kwa sasa Mzee Joseph Mungai, ya kuunganisha na kufuta baadhi ya masomo.
Kulikuwepo na dhana na hoja ya msingi ambayo ilikuwa inajaribu kujengwa kwamba ukiunganisha haya ni rahisi zaidi kuwapa vimelea vyote katika maeneo mawili na hivyo kuwa na wanasayansi ambao ni complete badala ya kusema somo moja. Lakini kimsingi ilikuja kuonekana kwamba nia hiyo pamoja kwamba ilikuwa ni nzuri, utekelezaji wake ulikuwa ni mgumu sana, ulikuwa unaondosha kwenye track kabisa wanafunzi. Na nakumbuka kwamba kulikuja na vitu kwenye shule ya msingi inaitwa maarifa ya jamii, watu wakawa na upungufu mkubwa sana kusoma masuala kama ya somo la uraia, na hili limekuja kujionyesha hata katika maisha ya kila siku ya watu. Kwa as much as walitaka mabadiliko makubwa ndani ya serikali yake, lakini kuna vitu ambavyo vilisigina.
Hata hivyo, Rais Mkapa anamzungumza Mungai kama waziri aliyekuwa na uwezo mkubwa wa kubadilika kulingana na mazingira na wakati.
Chombo kimoja cha habari kilitoa taarifa kwamba maamuzi ya mawaziri yanayumbisha sekta ya elimu. Jambo hili moja, mtu aliyetajwa wa kwanza kabisa ni Joseph Mungai. Kwa hiyo rais alitaka kumsafisha Joseph Mungai kwa sababu hakuwa yeye kama yeye, na alikuwa na matamanio kwamba siku moja Tanzania ielewe kwamba alifanya kazi nzuri sana na kulikuwa kuna mafanikio makubwa sana yeye akiwa waziri.
Pamoja na changamoto kadhaa katika sekta ya elimu wakati huo, lakini kuna mambo ya kujivunia anayoyabainisha Rais Mkapa katika kitabu chake. Kwa mfano, mwaka 2001 uwiano wa kitabu kwa mwanafunzi ilipanda kutoka kitabu kimoja kwa wanafunzi 20 hadi kufikia kitabu kimoja kwa wanafunzi watatu mwaka 2005. Ni katika kipindi hicho pia idadi ya watoto na vijana waliokuwa na sifa ya kuwa shuleni katika ngazi mbalimbali iliongezeka kwa kiasi kikubwa.
Kwa hiyo kasi ya mageuzi ya mfumo wa kielimu wa kuweza kuaccommodate watu hawa ulikuwa unahitajika kwa kiwango kikubwa, na unajaribu kuona mageuzi hayo au mabadiliko yalikuwa yanatokea kwa kulinganisha na idadi hiyo ya ongezeko la watu, kwa sababu ikiwa rasilimali watu inaendelea kuwa dhaifu zaidi kwa maana ya maarifa, maana jamii hiyo iko hatarini kwenye umaskini. Kwa ilikuwa ni muhimu sana.
Ni wazi kwamba mabadiliko yoyote yanahitaji jamii mpya, na ni elimu pekee inayoweza kuzalisha jamii mpya. Faraja Sendegea, na hii ni makala ya Ufunguo.